Inayo TV na millardayo.com. Moja kati ya habari kubwa ni pamoja na hii inayomhusu Zuchu ambaye ameandika ujumbe mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram na ni kama barua ya wazi hivi. Kwanza ameanza kwa kumtagi Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake lakini pia ni bosi wake. Anaandika, Diamond kwako kiongozi. Kinachoendelea kwa sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya yangu pia ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa la kheri kumkomboa binti mwenye kipaji na kumwekezea. Lakini nauliza, je, ni haki iko kutumika kama silaha pia? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao, hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na wao wanahakikisha hawakuharibii kwenye, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu kwa sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu. Lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo hakimu wa mwisho. Asanteni, nashukuru kwa kuendelea kunibull na kuniharas. Nashaomba sana sana kwako kama kiongozi, akimaanisha Diamond. Lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima na kuniumiza na kuharibu afya yangu ya kiakili. Mimi ni binti na najua pia ni mwanamuziki. Sijawahi kuona media yote inaniharass kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya, kikubwa nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia mwenye ukuu na utukufu zaidi yangu, na nimemwamini zaidi Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Hicho ni kitu ambacho amekiandika msanii Zuchu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Mimi ni Bakari Chijumba.